Marry and work when you must work. Have an organized plan. Ladies, unataka kuanza relationship ukiwa secondary. Alafu hapa hapa unaita sherehe, nimeenda, nimeitwa campus KU, and you are in a relationship na jamaa wa boda home. Unakuja hapa hivi unapata jamaa kama huyu jamaa nimemsoma hapa hivi, anakuja, unasikia sasa anaimba "We are marching to Zion." Unasikia ni kama unapepea angani, uko karibu kugusa mbinguni. Unasema ah, away with mash na boda zake. I love you like nobody's business. When I remember you, my heart paragasha. Be organized. Write your list at home. What exactly do you need? What exactly do you need? Organize it. So that when you organize it, go by your list. Slowly by slowly. And when you go slowly by slowly, finally, you reach your destination. What am I saying? Do what you must do on time, but with plan. Point number 3. If I'm too slow, please tell me to go faster a little bit. I know also how to do that. And if I'm too fast, tell me repeat. Number 1. If you must eat, learn to eat at home. Sawa? Don't go to supermarket and you want to eat everything on the shelf, man. Ladies, eat at home. Imagine a guy anakuja anakuambia, "I want to love you. I want to express all my love to you." He should start it at home. Ah, ladies, hello? If you want to know that man, before you say yes, I do, please go and see his mother. See, you are a lady, and he wants you to become the mother of his children. Go and see his mother, not his father. Let him show you his mother, real mother, and how he answers you. But don't tell me, okay, wacha akuonyeshe kwao, akufundishe kwao ni wapi, then visit him on a surprise visit. Pap, you meet him how he's treating his mother. Wewe baadaye ni aje? Umepita na wakati, jichoche. Mimi nimeishia. Unasema nikuhelp, ungeniambia jana, sorry, ungeniambia juzi kwamba utanipatia kazi, ndio jana nijipange, ndio leo nikusaidie. Lakini sasa utajiji. Visit them at home. Yes, eat at home. What you want to show, that love. Ladies, that guy that needs to hug you. No, why do you give him your breast? Alalie vizuri asikie my heart paragasha. Let him do it at home first. Go and see how he's treating his sisters. Ni aje? Kwani lazima nikushike mkono siwe ni sister yako? Go. If he's not hugging his sisters, let not him hug you. He's a wolf. If he's not hugging his mother and brothers, wewe achana na yeye. Go. Eat at home. The love you are looking for in the mall, in the shopping mall, start giving it at home to your grandparents, your siblings. Show them that help. Before a man says, wacha nikubuyie credit, unamwambia hebu nione hiyo ka M-Pesa statement yako. Sitaki kubuyia credit. Ah, ni aje? Si nitakununulia lunch. Wacha nikutumie lunch. Kak kwa M-Pesa. Unamuuliza hii ni ya nini? Ah, nimesema tu nikubuyie ka lunch. Usitumie. Enda baa kesho. Ama umrudishie, akikuuliza ni nini? Umwambie I have an issue with you kidogo to sort. Tunaweza onana. Ukirudishia jamaa do, anafika within 1 minute. Nini nini nini? Shiko ni nini? Ah, hebu hiyo kidogo, ile message ulikuwa umenitumia. Okay, shika. Hata jua umesoma hiyo message, una scroll back on M-Pesa. Amewahi tumia mamake nini? Amewahi tumia mtu wa kwao nini? Unakuta yote hakuna credit, credit. Anatumia another lady, anatumia jamaa mwingine. Kama hajafanya hizo kwao na anakufanyia, ujue you are just a fish, he is fishing you, and when you are over, it is over. Oh, okay. Get me. The principle maintaining a relationship are found at home, like love, patience, perseverance. Go and ask about that lady. How does she treat her When at home, akiwa kanisani anaimba hii mpaka unasikia wanaume wanasema amen, si ati ni amen. Kila mmoja anasema I wish angekuwa wangu, lakini akiwa nyumbani wacha tu. Another lady kule kwetu, a lady, imagine after growing ameenda kampo, kurudi home sasa, anaambiwa okay, can you prepare Cherono, prepare very very fast, we are going to church, we are being late. The lady is here. The mother visits. Cherono, what are you doing? Then so tunachelewesha. Ah, mom, si nipange. Si mimi niko home. Okay, why don't you make it quickly, we go together. Ah, si lazima madhe niende church. Hizo mambo zenu za mahaleluya huko zinachosha. What? Yaani, aledi wenye unaenda kanisa. Yaani Mkristo kama unasema hivyo. Ah, kwa hiyo hadi mimi nikisema ni Mkristo, si ndio mnanitaka Mkristo? Mimi sijawahi jisema mimi ni Mkristo. Si basi twende church, wacha kusema maneno basi twende church. The lady said, situmiagi. Mom, situmii. Atumii nini? Church. Asitumiagi. Look at those ladies, surprise them at your home. You might be going to shopping center and start eating here. Mnaagana, mnafurahi, mnaimba, mnakuja hapa mnaimba pamoja mpaka mna match tu hivi. Mpaka watu wanasema hi hi hi. Unasikia ndio huko. Hakuna kitu. Kumbe mnajichocha hapa back there. You want to eat at supermarket here, but right there you do not eat at home. That love, that patience. How the neighbors are treating you when you do something wrong. Are you arrogant? And here you are a saint. Show it first at home. Then, number 4, don't come to the shopping mall too early. Aha. Don't come to the shopping mall too. When I say don't come to the shopping mall too early, I mean these things. When you are coming to the shopping mall, si ya watoto. Shopping mall si ya watoto. And that's why when I put this topic, I intended to meet these guys who are above 18, who are above 20 there, people who are responsible. Don't come to early. The marriage is not for boys and girls. Choosing partners are not for primary, are not for secondary. Choosing are for mature people. The shopping mall is not yet open. If you go too early, hata ukimguza hapa anasikia uchungu. Haijakomaa bwana, wacha kwenda. They are still children. Don't go to the shopping mall too early. Haijafunguliwa bado, haijakuwa. Hata ile kashopping unafikiriaga ni moja, zinakuwaga mbili. Moja yako, ingine ya maji. Hiyo usiambie nimekuibia siri wewe peke yako. Ile ya maji ndio inafanya, ile ingine bado. Still early, the shopping mall is not open. So don't go there too early. Are you there to be together with me? They are not open. They are still closed. They are not open emotionally. They are still children. Because they are children, they are not physically okay. They are not financially stable in the muscles. Ni wanaume, ladies, wacha kupenda watoto wadogo. Unauliza jamaa, how old are you, man? Let me see your ID. Anakwambia sijapata. Naambia enda shule baba. Boy, enda shule boy. Tutakutania mbele. Leave them alone, they are not mature. Hata socks. Mom, ni aje socks imetoboka, vidole viko mbele, atumiwe na mama hata hajui kujipanga. They are not mature. Don't go for them. It's too early. Don't choose them. They cannot help you financially. Their muscles are not okay. Yes, I'm talking about going to the shopping mall when you can imagine a young girl, bado uko saizi college. Imagine unaanza kubebeshwa abortion, unaanza kutibu STD saizi ukiwa uni. Hey, una struggle na fees, una struggle na accommodation, una struggle na nini, ama una struggle na STDs na abortion. Oh, okay. Nipe nini zako ni copy. Why are you copying? Because you are sleeping because you had an abortion. No, it is not time for that. STDs and the rest. Leave it. The shopping mall, when it is not open, please reserve some days.
And you men, wacha kuput wanawake katika abortion, unaenda tu testing, testing. It is too early. Wait for marriage. Wait for supermarket to be open. When the pastor will give you, let me tell you the secret first. Don't read that. Let me tell you the secret. How many of you have ever attended a wedding? During the wedding, there are those normal things you know, like marching, cutting off the cake, and there's also that time, may you open the bride. Toilet, is it the one? Unasikia damu za wanaume inachemka kidogo. And the other pastors wanasema, you may now kiss them. That is not marriage. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. I now declare them husband and wife. Haijafika mwisho, hiyo si marriage. Until unasikia sasa bwana na biharusi come nearby, unaona pastor anapiga magoti. There might be a translator in that room. There is best man in that room. There is best maid in that room. There are maids of honor in that room. They will never kneel down. It is only the pastor and the two couples. How many of you have ever seen when the pastor is praying for couples, best man and best lady wana kneel down, mkono juu? Ni wangapi wameiona? Sasa hiyo wamekutanisha, si wanaunganisha kwanza mikono, alafu sasa anawaambia pigeni magoti. In these modern churches tuko na ile kneeling mat ama nini, wanaleta cushion, wana kneel down hapo vizuri, wanaombewa. Let me tell you the secret because you don't know. Do you know what they are doing? God is telling, actually the pastor anasema Mungu awabariki hawa, hiyo ni yenu mnaombewa msikie, lakini kindani anaomba anasema Mungu, ile kazi ulinipea ya kuwafungua sasa ninawafungua. Shopping mall is open. Open it, Lord. That is now where the marriage starts. And that is why mwingine huwezi kneel. Unaweza kneel hapo ukafunguliwa, ukitoka hapo unaenda unakwenda na kila mtu. Mna kneel peke yenu. Am I talking to somebody? Yes, the shopping mall now is open. So don't go too early. Ati oh, usijali, utaabort, utakuwa fresh. Go where? Abortion is not a form of contraceptive. Ati utaenda ndio utoe, ati it's a way of ya kujikinga. No way. Abortion is not a form of contraceptive. And another thing, old people above 40. Ladies, unaenda unaolewa kabisa na mwanaume amemaliza. Men, you are marrying a big lady, very old, because akona do. A friend of mine at home down there, married age mate, real age mate, same size. He went a man married. By the time he had not married, he was already married, married the woman. I'm even defeated of calling the woman shemeji or calling her my mother. But in my language, rika yako akioa, ambaye ni rika yako tena ni jamaa wako, unaita mke wake shemeji. Sasa nikaa naanda, am I calling shemeji? Na nikimuita shemeji, I'm the one kumwamkua habari yako kama katoto, kwa sababu ni mdogo na ameolewa na mwenzangu. So anashangaa ninamwambia habari yako mama mzima kama huyu na hii hapana. Mpaka nikasema hata nijizoeze kwa sababu si yeye ndiye alichagua. Habari yako nzuri, na ananyenyekea saa hizo, shemeji asiongee mbaya. Mpaka nikaa naona somebody past menopause, sorry. Somebody past menopause. Menopause. Hapo ndio utajua menopause ni nini. Menopause sio dawa ya meno. Ni hali ya maisha yenye imeharibika. That lady will never do anything good. Ukitaka kwenda kumwambia, now we are now facing Kisumu today. We have been facing Kilimanjaro. Now face Kisumu. Unajua Kilimanjaro iko juu. You face it upwards, eh? Is somebody understanding something? Yes? Ah, good.
Need prophecy classes.
You have been facing Kilimanjaro. Now it is time to face Kisumu down there in the river.
Survive.
Can somebody know what I'm doing, eh? Facing. Ukimwambia hiyo magoti imekataa, mgongo imekataa. Is that helping wanaume? Ukiambia mtu tumechoka na Kilimanjaro twende leo, alafu anasema mgongo, is that actually helping you? No. Ladies, Anakuendeshea akifika Machakos Junction hapa chini anakuambia. The second thing unasikia prrr, prrr. Sasa mimi nilikuwa naenda Mombasa, huyu mtu hata hajanifikisha Mtito Andei nusu ya safari jameni. Useless. I'm talking this. Don't go to the shopping mall too early and don't go too old. Check the mileage. Check them. Number 5, go to the right shelf and get the right food. Aha, this is where it matters now. When I say go to the right shelf, get the right goods. What does that mean? When you go to the shopping mall, katika kuchagua mchumba, you cannot get apples in the cosmetic section. Am I talking to somebody? You cannot get machungwa mahali nguo zinauzwa. You cannot get a beautiful, handsome guy, lady for that matter, kwa klabu. Atakuja aseme, pule nini ya useless. If you want to get a good woman, wife material, go to the right shelf to the church, yeah? If you can't find what you are looking for, ask the persons in uniform. When you go to the shopping malls, if you don't find what you are looking for, ask the persons in uniform. Hello? When you go to the shopping mall, ladies, umeangalia kusta yote, hakuna mwanaume. Please ask those people in uniform. Who are the people in uniform? Here they are. They are your pastors. Unaona security man yule anakaanga pale, kama hujui kitu kwa shopping mall unamuuliza, ama wale watu wamevaa kama imeandikwa Nakumatt, tafuta yeye. Who are those people in the church? Ladies, men. If you are not seeing anybody here, sioni mtu wa kumuoa, sioni mtu wa kunioa, ask your pastors, ask your clergy, your church elders, ask your parents at home, they can guide you. Ask the senior citizen like sisi, tushaoa, tusha settle. Unaonaje? Right now, I'm in the business of connecting somebody. I'm in Nairobi, but I'm connecting somebody in Eldoret with somebody in Litein. I get the picture from the lady, ananitumia na WhatsApp, na namwambia please, saa hii as we are talking, take your photo. I sent to jamaa. Jamaa sent your photo ya saa hizi. Jamaa anapigwa picha ananitumia na connect, wanaanza mpango. Ask us, we will do those things. Kuna wanaume hawajui kuweka mistari. Men, ladies, imagine a man anakukujia kabisa anakuambia, Haki, Wanjiku, habari ya leo, I have something I have to tell you. Haya, unakuja vizuri tu, roho safi, roho inadunda dunda. God, why? Si aniambia haki, si aniambia haki ni mimi amechagua. Unakuja na haki, ehe, nimekuja, ehe, niambie. Naona leo haki niko na bahati. Unaanza kuchemsha, unaanza kusema, sijui hata nianze wapi. Lady anakuambia anza tu popote. The lady is eager to tell you, you tell her you are his choice or her choice, ndio? And then mwanaume unakaa empty. You will become like somebody else kule kwetu. Alienda hakuwa na mistari, akaenda akasoma those novels, These love novels. Akaandika maneno kama hii nimeandika hapa. Alipoandika akaweka hapa. Put them in the shirt. They had a date with the lady. They met. The lady had a good time for the man to express himself fully. Because out of what the man has been doing, coming closely, talking together, singing together, those things, good goodies. The lady had known that this man had an intention. So the lady was ready for those situations. The lady came, the man came. But when the man was coming out of his house, he realized that the shirt he had had some, unajua ukianika nguo pale nje, some droppings of the birds inaweza guza, si ndio wanaume? He realized that there are some droppings around here, and it was making a bad impression. He went back to the house and dressed, took a new shirt, wore it, and went out. You remember what is in the old shirts, yeah? After arriving where the lady was, they talked, they greeted each other. Then the man Was asked, "Okay, tell me what you wanted to tell me." The man said, "Okay, what I wanted to tell you is, what I wanted to tell you is, is there the lady asked, "Is there a problem?" "No, no, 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 there's no problem. But what I wanted to tell you," "Please tell me quickly. You are killing me, I babe. You are killing me, baby." "Okay, let me tell you." And the lady became impatient and said, "Okay, if you have nothing to tell me, please tell me to go back. Because I even did not, I cheated in at home that I'm going to the practice, choir practice, because I wanted to see you. So if you have nothing, I will run out to church so that my parents, if they come to church, they will find me there. Please." Finally, the man remembered, clicked, and realized that whatever I'm seeking in my pocket, I left it in the other shirt. So the man had to save the situation. He asked the lady. The lady asked, "Please, if you have nothing to tell me, say it. Or tell me to go." The man said, "Okay, let me tell you why I called you. Unaona kama kutanyesha leo?" Suppose you are the one, ladies, what would you have said? Is that guy serious? Hey, go to the right shelf. Hey, what you need, if you don't need it. At teenage, the quality of people you attract to yourself equals the money you have. These ladies, these men will follow you because of the money you have. So, take your money, go to the right shelf and buy the right thing. Let me go very quickly for the remaining. I don't want to go you. Don't date in school. Please. If you are in this institution, spot it, spot him, spot her. Ongeeni vizuri, wacha kuona hapa. Leave that dating and marriage later. Go to the right place, to the right shelf and buy the right. Here is a shelf that you came to buy academic excellence. Please reserve the rest somewhere else. Look at the right shelf and pick what you want. You can pick a dame here or pick your academic. The choice is yours. Number 6. Don't advertise what you are not selling. Ladies, hello? Don't advertise what you are not. This actually, point number 6, is for ladies. Whatever you are not selling, please don't advertise. When men come to say, "Ni aje mrembo? Mrembo ni wangu. Ni aje, si kuja tu for a night. We, mimi ni Mkristo tena natoka kanisani." And the way you are putting those things that you want to sell. When you are not ready for those things, please, ladies, put it aside. Cleavage on front, cleavage at back. Be sure of what you are selling. If you are not selling it, please. When you go to supermarket, you don't go and buy those things that zimechomwa na jua pale kwa jua kali. You have decided to go to the shopping mall. We want things that are still wrapped in their papers. Tunataka ile imefungwa vizuri. Mpaka ukifungua dada hivi, hajachomwa chomwa na jua huko. Hajachomwa chomwa na jua. Ukifungua hapa hivi, unaona tu mashimo hizi za kupumua, zinakaa fresh. Kaa tomate yenye imemwagiwa maji hivi. We want fresh things, not zenye zimechomwa chomwa na jua. Hata ukishikashika hivi inakaa kama mbao. If you are not selling it, don't advertise. Cleavages on front and back. Beautiful food burning on the sun. No one will respect those things that are exposed in the sun. Ladies, protect them. I love those ladies wanakuja hapa. Angalia, yani mmekaa wanaume wawili, mmeweka lady ameprotect those things because she's not selling them. They are meant for someone special and you are not saying amen to her. Look at you two guys. Imagine hata kuna wanaume hapa tu wanaangalia huko na kuna lady amekaa peke yake hapa hivi. Imagine hata hakuna mtu anamwambia lady karibu. Angalia wanaume nani. If you advertise, do you have stock? Because people will begin knocking. Wakianza kutuambia, "Kss, kss," will you have the necessary stock to sell to them? Please don't advertise your breast because they don't have brains. Wanaume want people to marry brains. Mtu ambaye akimweka nyumbani na atoke Dubai akileta 100,000 anakuja Kuinvest kwa mtu ambaye anamchungia hizo pesa, sio mtu ambaye anapangapanga breast huko njiani akitembea. Breast do not have brains. We marry brains, we don't marry breast. Because breast zitakaa saa 6 tu kwa muda mfupi, utaolewa zinaanza kuteremka. It is only a better man mwenye ataanza kutafuta another kind of bra zitakusapotisha, lakini zitakuwa zinateremka. The only time zitakaa straight ni wakati umeinama, ndio zitakaa zimekaa 90. There are certain things that are ready for you, but you are not ready for them. Sawa? The fact that you have big breasts doesn't mean you are ready to become a mother. Please wait for that time. Don't advertise what you are not selling. The fact that you have a big Joshua down here, man, it is not mean, that not mean it is time to go and peep all around all the halls. The fact that ladies, you have begun seeing your periods does not mean you are becoming a mother. Men, the fact that you are seeing your wet dreams doesn't mean you are ready to become a father. When things are ready for you, doesn't mean you yourself is ready. Wait for its time. Don't advertise what you are not selling. Organize your stock in the bucket, in the basket. When you go to shopping mall, whatever you are picking, pick things in order, organized way. Pick them. Unaanza kupick tomatoes. No, let me be clear. You pick ice cream as the first thing. Na bado utaenda second floor, uende uchague nguo, uingie kwa changing room, ujipime, na uko na ice cream. Utoke hapo, uende uangalie electronic, uangalie simu, utestiwe, ununue. Uende pale, uangalie sijui nini, ununue viatu, utoke pale, ununue chocolate, ununue kiwi. By the time unatoka kwa shopping mall, si ice cream imemelt, imekuwa maji maji. Am I talking to somebody? Organize your basket. When you are picking things, pick things correctly. What am I saying? Don't allow heavier things to squeeze. Imagine unachukua mkate, umeenda supermarket, unachukua mkate, unaweka ikae chini kwa basket. Am I talking to somebody? Then you take eggs, unaweka chini kwa tray. Kisha ukifika pale, ulikuwa unaenda kununua pasi, iron box, unachukua unaweka, unachukua na viazi unaweka. By the time you reach home, you want to remove that bread. Is it bread again? Ama imekuwa chapo? Don't let heavier things to squeeze. Avoid things or issues that will destroy your life as a young person. Those small, small things ambayo ni, eh? Imagine you are lactating. You are a pregnant in college, in university. Uko first year, umekuwa impregnated, unakuwa lactating. Alafu kesho unataka ati, kina pastor mnataka mniombee niolewe. Ulizaa kwanza, ukaweka mayai kwa tray na ukaweka viazi juu, debe mzima. Alafu unakuja kusema ati nataka kukaranga mayai, ziko wapi na ulipasua? We leave alone mambo ya pregnancy, ikue baadaye huko. You are a man, you want to make big girls pregnant, and then ukifika pale you want to marry a virgin from where? Na mayai yako, mkate yako ulikalia kitambo. Man, are we together? What am I saying? First things first, and increase your commodity value. Value yourself. Don't allow to be choppy, choppy. Uchopiwe kila mahali hapo. Start with the hard things at the bottom, like potatoes, and the soft things like bread on top. What am I saying? I'm saying this. Start with the hard things, zikae kwanza kwa basket chini, like education, like your career, like what again? Like financial stability, agriculture, food security, accommodation. Then let marriage come on top. Kama mikate sasa, and let sex be on the topest. Am I correct? Start with your education, start with your work, employment, and then put marriage on top, and then put finally sex. Don't put sex chini, alafu marriage hapo. You destroy those things. They are very fragile. Let the perishable stock come last. I was talking about this ice cream. You are talking ice cream, let them come last. When you pick tomatoes and you are picking them from the fridge, zile fridge ziko kwa supermarket, let them come last. So those perishable things, pick them last on your way out.
Are we get together? Start with non-perishable items. Don't buy ice cream, then start going shopping round, or milk from the fridge and then you move around. For about an hour, you will destroy those things. What am I saying? I mean this way. Milk. Ladies, don't start with milk. Wacha wanaume wasianze na hapa. Anza na ile vitu ngumu. Unapia mwanaume anaanza kushikashika hapa mapema. Men, ice cream, ice cream. Unataka wa ladies wanaanza kuja kulick your ice creams mapema. No, wanaanza kushikashika ice cream yako, si itamelt haraka. Leave it first, buy it last. What am I saying? Buy them last when you are going out in your life. The perishables for things, that is sex. Keep them for the last part of your relationship. When you start relationship, start first with hard things. Plan. We used to go with that sweet banana of mine. Tulikuwa tunaenda na notebook, tunaandika projection, projection. Sex tulikuja kuipata kwa marriage. Hallelujah. I did not grow. Nikaanguka mbinguni. I also grow in your age. My sweet banana alikuwa na Nakuru TTC. I used to visit her there. But nikamwambia tutalala hapa because temperature ikizidi lazima utafute mahali maji. Unajua ukisikia mkono imeungua, si unaingiza kwa maji baridi. Unaweza sikia temperature imewaka ukaingiza mahali. Nikamwambia hiyo tuta avoid kwa sasa, eh? Tuweke iko baadaye ni perishable. Number 8, 9. When walking in the shopping mall, please check the expiry date. Imagine, ladies, when a man comes to you, you are 22, you are 23, 24. Please make sure you check the expiry date. Huyu jamaa ni lini? Jamaa ako 40 na wewe you are 22. Si ni baba yako? Ati no problem, we love one another. Check sell by date in the shopping mall. Hello? If you are listening to me, say amen. If you are sleeping, say amen. Okay, you are together with me. I am saying check the expiry. Ati huyo mwanaume tumependana na mwanamke wa dhati, mimi ni 28. No, she will expire faster than you. Check the expiry period. Lazima mshindanie. A woman lower age, mwanaume juu. 10 years bad. 5 years better. 3 years good. 2 years not good. 1 year bad. Mumeshindania 0 years worst. Issue of sponsors nimeongea juu yake. Don't follow them, check the expiry. Unanunua mtu stock. Umekuja na mtu, umekubali awe mume wako, awe mke wako, mnakuja kwa nyumba. Ukimleta ukimgeuza hivi, geuka pande, you are finished. Now let me see. Check yourself. Ati lady anakuja, I'm 33 years. Oh, nitafutie mwanaume, wanaume mmetoka campus, mimi nimejisaidia, niko na job, I have a car, I have a BMW VX4, I have a Toyota Land Cruiser V8, I have a Subaru kubwa kubwa, miguu kubwa kubwa. Anakwambia mimi I actually need any person, bora ni Mkristo, ni mama anasaidia, msichana anasaidia kanisa sana. Ask yourself, man, hata kama una kazi, huyu mtu alikuwa anafanya nini kwa shelf hiyo miaka yote asichukuliwe? Kwa nini imekaa kwa shelf for so long? This man hajaoa, ako 35 years. Anakwambia ati nilikuwa ninasoma. Kwani hakukuwa na ladies katika university alikuwa anasoma? I pursued mpaka degrees, masters, oh, PhD, nini, nini, nini. I was so busy learning, I did not have time for relationship. No. Lady, before you accept that man, ask yourself, what was he doing in the shelf mpaka amepata vumbi na hajaonekana na customer? Why are they still in the shelf? When something is expired in the shelf, ladies in this house, men in this house, if umeangalia kabisa watu wote unaona wame expire, hakuna mwenye anafit umri wako, go back to the owner of the shop. Ask the owner of the shop, these goods in the shelf in KU are expired. Please, we need fresh products. Who is the owner?
God of all this talk. Ask God, KU wote wame expire, nipe wangu. Atakupatia. Utashangaa atakutolea moja yenye haija expire hapa KU na utarealize, oh, kumbe hawaja expire wote. Ni ile tu ilikuwa hapo mbele ndio ilikuwa ime expire yenye ulikuwa unaiona. And that is why I tell ladies, don't pray. I tell men, don't pray. God, give me Joshua. God, give me Valentine. No. Anaweza kuwa ame expire. Tell God, give me fresh product. Number 10. When on the shelf, brand yourself nicely. Ladies, be presentable. Men, can you come here, guy? You I love this guy. Come here. Present yourself. Just turn around from where you are. Turn around, let them see you. Look at that guy in the shelf. He's a guy. Ukitembea na yeye alafu useme, ah, that's my husband. Hubby wangu huyo. Hata watoto watu wanakuogopa. Lakini kama ni jamaa anakuja na sneakers na jeans, tena amevaa imefika hapa katikati mahali shati yangu inafika. Niaje mabeste, ukoje men? Gota. Alafu akikuja kuimba, ah, niaje wazee? Nika mimi ni solo artist. Eh, niaje? Wacha niburudishe JC ati Jesus Christ sasa. Nataka kuburudisha JC wazee. Nataka kuimba wimbo namba 55 wa NZ. Ah, inaitwa saa hizo NZK. NZK namba 55. Nataka kumpraise JC. Niaje wazee, saa twende. Takwenda mapema na mchana kutwa mbegu za fadhili hata jioni. Ah ah. Hata mkitembea naye, don't introduce that guy. Brand yourself, man. When on the shelf, brand yourself. Be somebody. I have a person, saizi ni pastor kule kwetu. When I was training him, I took him to Voi. I told him we are going to Manyani Maximum Prison to preach. Hii mtumishi nani na wewe? Mimi nikamwambia, brother, take my necktie. I have a lot of neckties in the house. Si jana tulipiga pasi nguo eh. Chukua necktie vaa. The guy told me, si unajua hii maeneo ya Voi ni joto. Nikamwambia, okay, go to Voi Central, you have the key to the house. Please tukutane kwa nyumba jioni. I'm gone. No necktie, no going. Hai, sasa unanilazimisha. Nikamwambia si uende Voi Central, si ni Sabbath, normal Sabbath. Mimi naenda minister prison. Okay, kama ni hivyo basi utaniacha. Kachukua necktie, nifungie basi, nikamfungia. Grooming, presenting yourself when you are on the shelf. We went with the guy. I told him, now, because you are smart, let me show how smartness pays. Shika Biblia yako vizuri na ukae kama Mkristo. Hapana tembea kama unakaa jangili jangili. Follow what I'm doing. Twende. Simama hapa na ukae muungwana. Ah, nikasimamisha gari Manyani. Asubuhi magari zinaanza kama saa 3 hivi, buses zenye zinatoka Mombasa zifike Voi saa 3. So early enough hizo masaa kwenda prison by saa 1 ushafika huko because they are going with time. Saa 4 wanakula, so you need to be on time. Kasimamisha gari Manyani. How much? 50 bob. No, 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 I need wenye wanaenda Nairobi peke yake. So nane nane. I told them, okay, I don't bother. When I told them I don't bother, nikaambia jamaa, gari sisi ndio tunayorudisha. Si imeenda. Ataenda aone watu hawajigroom, atakujia sisi. Ai, ni aje ona hiyo haiwezekani. Na alikuwa amebakisha nafasi ya mtu mmoja pale. Wewe wapi? Akasema Makindu. How much? Nitalipa 200. Jamaa akareverse gari. Ati mlisema mnaenda wapi? Manyani sisi wawili. Mnalipa ngapi ngapi? 50-50. Alishukisha jamaa amelipa 500 mpaka Sultan Hamud akashukisha. Si ilikuwa nafasi moja hajabeba ule, akarudisha akashukisha mmoja wa mbali. Tukabeba watu 50 50. Jamaa akaniangalia hivi, nikamwambia nyamaza, hujaona maneno. We went. Nikamwambia ukifika kwa gate Manyani Maximum Prison pale ukishuka kwa lami kuna mahali imeandikwa stop, don't stop. Follow me. We must. Jamaa mwenye alikuwa mbele yetu akasema, wewe simama. Akasimama. ID ID wewe, nifuate vile ninaenda. Umevaa vizuri, umevaa mwanaume, ni wewe umeenda kwa Kristo. Grooming yourself when you are in the shelf. Brand yourself. Jamaa tumenyonga lecture vizuri. Jambo afisa. Tumepita karibu huko nyuma, hakuna mtu anasema salama. Amjambo afisa. Tunaenda prison kuhudumia watu. Sisi ni Seventh Day Adventist, tunatoka Voi Central. Afisa tunaendelea. Kuna watu wanaenda kuhubiri pale prison, hebu wachukue waonyeshe. No writing the book, hakuna kuacha ID kwa mlango. Tumefika sasa ile mahali imefungwa kabisa mpaka wall imefika juu mahali prisons wako ndani. Hapo unaacha simu, unaacha bag. Na jamaa alikuwa amebeba bag ndogo ya amebeba. Nikaenda pale nikamwambia hapa watu wanaacha mpaka simu. Unasachi unabeba Biblia hivi peke yake. No cameras, no phones, no bags. Nikamwambia lakini twende. Sasa tunaingia hivi tukaambia mjambo afisa, tunaingia hapa ndani, akafungua. Tuachie nini? Endeni na kila kitu afisa. Endeni na kila kitu. We marched. Jamaa akaniambia, kumbe wana respect watu smart. Ladies, be smart. We ladies, tafadhali osheni kichwa. Acha kukaa na kichwa tulienda salon one month. And you are on the shelf. Na unatarajia mwanaume akushike, akuishike, akununue, akupeleke kwake. Oh, siku ile ataenda anajaribu kukuhug hivi, kichwa kinanuka Ranger Globus. Brand yourself when you are in the shelf. Don't hide behind other products. Acha kujificha ficha huko. Kuja watu wanapoimba, kuja hapa imba. Uonekane hata wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke. Watu wako, be visible. Place yourself where you are visible. Number 11, don't touch the fruits you don't intend to buy. Wale wanaenda wanashikana shikana gizani, kama hununui wachana naye. Wacha kushikashika. And even ladies, the fruits I'm talking about are your fruits. Don't let men washikeshike and you are not buying. Watch out. Let them buy first. Let them pay that some dowry responsibility. Let them take you to the church. Be given officially. My friend, wacha na kushikashika sahi ikiwa juu ya sweta, ikiwa juu ya jumper, ikiwa juu ya bra. Wacha aenda ashike when the time is the Lord. Are you there together? In his own time. Ladies, don't become a fingerprint collecting center. Ati mwanaume akitaka kushika, umepitisha mkono pande ile. Kwani wewe ni wa kushikwa shikwa fingerprints zote zimejaa huko? Don't leave yours to be cheap. Wanaume, don't allow your banana. Umeketi hivi, unastukia wanawake umeketi, kina dada, hey, okay John. Mkono imeland kwa bananas. Unastukia amewekelea juu banana, unaona. Akasema sorry. Alafu anakuambia, ai, kwani nikigusa hivi kwa ikiwa kwa mkono nimeigusa. Na yeye anagusa, kwani nikigusa. We, don't let your bananas be squeezed by slay queens. If you must be touched, wacha washike na macho. Wacha akuangalia ashike na macho atosheke ukipita, but asishike physically. Respect yourself enough to be touched. Kushikwa shikwa ni ya nini? Usishikwe shikwe. Sawa? Hata mnaangalia unaenda kuombewa unashikwa shikwa. Unashikwa tu. Na nyinyi wenye kushikana nyinyi tumewaona na tutawaonyesha vile tutawafanyia. Ready, go. Let me tell you how to shik. Unashikashika mwanamke bure kabisa. Number 12. If you break it. All men, can you repeat after me? Men only. If I break it, it is mine. Men, all men, if I break it, it is mine.
Break it is mine.
Kwani ule wa form, ukiwa form 4, ule ulizalisha ulikuwa unaachia nani? Unataka kuoa virgin na mwingine analazimia na mtoto huko analia. Hey, no way. You found it in the shelf. Ilikuwa kwa shelf. Hakuna mtu alikulazimisha. It was a beautiful glass sitting on the shelf. You broke it. Take it to your home. It is you who touched it. Ukaambia bend over kidogo, kwa sababu mtaonekana na mko pale kichaka, akabend over. Na mtoto wa watu alikuwa ameenda Kuni ama kuenda kisiagi na huko university na unataka kuoa Jane hapo na huko kwa mboka yako huko nyumbani ako hivi ama ako na katoto, wewe ndio ulistretch ikavunjika. Own it. If I break it, is a rule. I own it. Own up responsibility. You went to it, you picked it and touch it. What am I saying? Don't break virginity and expect to marry a virgin. Are we there together? What am I talking about? And mean this. Children, those who are born outside, umezalisha huko nje. Unasema, si nilipokuja campus niliokoka, hata nilibatizwa. Where is your baptismal pool? Here. Hata nilibatizwa kwa hii kanisa. Yes. Watoto wenye ulizalisha hawakuli repentance. Hallelujah. They don't need repentance. Where? They need school fees. Take them school fees. They need clothes. They don't eat. Bwana asifiwe. Happy Sabbath. They don't eat that. Yes, you repented. Go and marry that lady and take that responsibility of your child. What am I saying? When you become a boy, well, ladies, if you give it out, I have some ladies in Taita Taveta after preaching to them. Tuna preach hapa, wanaenda huko nyuma, wana bend over. Baada ya mkutano anasema, ni wale watumishi walikuja. Wewe, when you are bent over huko nyuma, were you not seeing? Do you think if you repent and you come and we pray for you here, that child in your stomach, do you think it will disappear? Children cannot disappear by prayer. You have to take some responsibilities. Number 13, when you are in the shopping mall, keep a smiling face. You are on closed cable television, CCTV. Unaona na watu. Hello? Those ladies and men there, don't just sit there. These guys are watching you. Brother, the way you are operating those things, don't think these ladies are not watching. There is CCTV in this shopping mall. And they spot you. If you just become doom, not talking doom, you don't greet any lady doom, no lady even will come trying to seek something from you because they fear you. You might, that lady, don't become cool. Be jovial. Be talking with people. You never know the person sitting to you might be your next spouse. I like that. Wow. The universe is watching and you must be accountable. Whatever you are doing, you are on CCTV. When you came to this university, you are on CCTV. Either lecturers are watching over you, either the other support team are watching over you, or your fellow student is watching over you. Either your first year, a fourth year or third year is watching over you. Please, you never know the future. And treat everybody nicely, eh? You never know who is watching. Hebrews 12 verse 1. We are surrounded by a cloud of witness. I will end that. 14. Don't buy stuff more than you can afford. Hello, man. If you love Celestine, please let it be Celestine alone. Don't tell this lady, I love you. You tell the other, I love you. I want to marry you. Tomorrow they will be fighting. Or do you want to marry one of them? Pick one. Pick the stuff that you can be able. I am a product of a better disappointment. What am I saying? I courted a lady down there, took her to my home, introduced her to my parents. Everybody in my village knew her and knew that I'm going to marry. We had planned on 27th December that that day we will go and meet. I had no phone, she had no phone, there were no phones. Hii phones zimekuja tu nikiwa somewhere. We had talked everything that on 27th of that December, we will go and meet our church, their church elder, so that the church elder can take the report to their parents that there are some families coming for engagement. Yes, ilikuwa imeiva jamani. Imagine. It Happened that after visiting my home, she compared my home to the home of the other guy because she bought more than she could afford. What happened is, when I went on 27, the other guy had already been told, "I think you qualify." He sent his people, the message went to their family. I won't tell you the rest of the story. But here I'm married, eh? I was not very disappointed. I later married another one. Don't buy more than you can pay for. Buy what you can afford. Don't end up like this man who ended up marrying how many wives? Hata mchungaji mwenye alimfungisha sijui alikuwa anaona wapi. I'm saying this, buy what you can afford. Number 15 and 16, lastly, don't bring back to the shopping mall what you have already taken. We don't accept. No recycling of goods in supermarket. When you took it to your home, nobody forced you, so don't return it. If you accept a man today, if you accept a lady today, please, and you are married, don't throw away that one and you say, "Hey, mimi ni kijana nataka kuoa," and you go seeking another one. You are returning the other one to where? Own it. Don't complain after usage. Shipping malls deals with fresh products. We deal with fresh, fresh products. Kama umetumia, ikue yako. Usitumie alafu unatupa na unataka kuoa ingine na ule ulizalisha pande ile ingine. Number 16, the last one. I think hata nimekuwa kiasi. Am I saying what? You put a lady in this condition, throw away, then you want to marry the other ones. Hatunangoja wako primary. Na nyinyi mlikuwa na hao university, mlimdunga mimba. We keep watch. Let me go this. Whatever you buy in the shopping mall, no one is forcing you to buy. Not even your parents. Choose it yourself.